Huku sasa hivi tuondoke kwenye kufikiria kwamba kompyuta ni taaluma. Kompyuta iwe kama vile watu wanavyofanya general study kwenye masomo yao, kwamba wanafunzi wote anayekuja kwenye ushonaji, siku hizi teknolojia ya kompyuta inashona. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote akiingia hapa, kompyuta iwe ni kama subsidiary subject ya kwake ya kusoma nje ya somo la msingi au taaluma ya msingi aliyokuja kuichukua. Kwa hiyo kila mmoja ajue akija hapa lazima kwanza asome kompyuta, alafu mengine yanafuata sasa baada ya hapo. Na kwa hiyo darasa la kompyuta liwe bize kwa madarasa mengine yote, ili mwanafunzi yoyote yule akitoka hapa akijiita fundi. Sasa hivi mashine zote ziko computerized, 90% ya mashine, 99 almost ziko computerized. Hata landa ile ya zamani ile ya sukuma mkono hivi mpaka utafikiri umetoka kwenye mazoezi ya kutunisha misuli, zilishaondoka, ziko phased out. Sasa hivi tunatumia landa, unaweka ina msasa, unapachika, unaminya, unapiga size, unajua iko nchi moja, unataka iende robo tatu ya nchi, unaminya, ukipitisha mbao kule inatoka robo tatu nchi. Ndio misasa ndio usasa wa kulanda mbao. Sasa ile bila kujua kompyuta unafanya. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya kufundisha kompyuta kama somo la lazima, kama compulsory subject.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.